Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa MasjidMtoro Online TV, karibu tena, karibu tena katika kipindi chetu pendwa ambacho kinaongozwa na mimi ndugu yako katika imani na mimi ndugu yako katika ubinadamu, Sheikh Sharif Nabil. Kwa hakika kipindi chetu kimekuwa ni chenye kuwa na faida kubwa na kimekuwa ni chenye kuwa na watizamaji wengi ambao wamekuwa wakinufaika na masuala mbalimbali yanayohusiana na maradhi yanayotusibu, lakini pia na tiba zake. Si tu unayajua maradhi yako, bali pia unajua na tiba ya kujikwamua na matatizo hayo na kujikwamua na shida hizo ambazo zitakuwa ni zenye kukusumbua biidhnillahi lkarim, insha Allah. Siku ya leo tutakuwa na mada tofauti, mada ambayo tutaelezea namna ambavyo wachawi wanavyoturoga na jinsi ya kujikinga nao. Leo tutaeleza namna gani na ni vitu gani wachawi wanavitumia kutuathiri sisi, lakini pia na vitu vya kuvifanya ili mradi wewe ukingane nao. Kipindi kilichopita tulikuwa tunaelezea kuhusiana na masuala mazima ya husda ya kijicho, yani hasadul ain. Athari zake tukaziangalia. Wewe ambaye ndo kwanza unatuona hivi sasa, hebu rudi nyuma, kasikilize kipindi kinachokuelezea husda za kijicho, kamsikilize jini mahaba na athari zake na jinsi ya kujitibu naye. Ujiangalie wewe utakuwa upo sehemu gani, umeathirika sehemu gani, ili mradi unitafute kupitia WhatsApp yangu, kupitia simu yangu, ili nikushauri kwamba wewe ufanye nini na nini, ili mradi hilo tatizo liweze kukuondoka. Lengo la kipindi chetu ni kuwaelimisha na kuwafahamisha watu ni kitu gani ambacho mnachofanyiwa haswa na ni kitu gani ambacho wewe utaweza kuondokana nacho, ili mradi mwili wako baki salama, ili mradi afya yako iwe imeimarika, lakini si hivyo tu, ili mradi maisha yako kwenye upande wa uchumi yawe ni mazuri siku zote insha Allahu taala. Sasa leo tutaelezea namna gani wachawi wanaweza kuturoga, wanaingiaje majumbani kwetu na wanatumia nini na nini kutuathiri, ambavyo hivyo tukiamka tunajikuta ni watu tofauti. Wachawi wana serikali kama ambavyo sisi tulivyokuwa tuna serikali yetu. Yaani mchawi ana rais wake, mchawi ana katibu mkuu wake, mchawi ana makamu wa rais, mchawi ana waziri wake, wana waziri kama ambavyo tunavyo sisi, na wao pia wana serikali yao. Na mkuu wa majini wa uchawi anaitwa Jini Rubamba. Jini Rubamba ni jini la kichawi, ni jini ambalo lenyewe kazi yake kubwa ni kuongoza majini mengine na wachawi wengine, ili mradi waweze kufikia lengo ambalo ni la kukufuru, kwa sababu lengo la wachawi ni kufuru. Watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru. Hakukufuru Nabillahi Suleiman ili isipokuwa walikufuru mashaitani. Yuallimuna nnasa sihra, waliwafundisha watu uchawi, ambao mpaka leo hii tunaendelea kutaabika, mpaka leo hii tunaenda kuumia kutokana na Harut wa Marut walifanya kazi ya kuwafundisha binadamu uchawi. Kwa mkuu wa majini wa uchawi ni Rubamba, na Rubamba naye ana kabineti yake, ana majini ambao wako chini, ambao majini hawa ndo wanatumika na wachawi kuja nyumbani kwako na kuja kufanya mabalaa makubwa. Kuna jini Maimun Siabi, kuna jini Maimun Khul na kuna jini Maimun Tayara. Jini Maimun Tayara ni jini ndege ambalo hiki ndio kipango. Watu wanasikia wachawi wanapanda ungo, wanaenda angani, si wanaenda wapi? Unadhani ungo unapaa, unaweza ukakalia wewe ukakaa mwaka mzima hapo usinyanyuke hata ukucha. Lakini jini Maimun Tayara ndio anasimama kama ndege, anasimama kama farasi, anasimama kama chombo cha usafiri cha kumpakia mchawi wake, kumpeleka nyumbani kwako, kumtokea mchawi wake huko alipo, kumleta dukani kwako, kumleta ofisini kwako, ili mradi akuharibie mambo yako ambayo unayoyatengeneza, kukuharibia familia yako, kukuharibia kila kitu ambacho kipo ndani mwako. Jini wa pili ni jini Maimun Siabi. Jini Maimun Siabi ni jini ambaye kazi yake ni kupasua kuta. Kuna watu majumba yao mashaallah ni mazuri, ni majumba ambayo wameyajenga kwa gharama, ni majumba ambayo wameyajenga hali ya kwamba kupata nyufa ambazo hazina maana ni kitu cha ajabu. Lakini jini Maimun Siabi anakuja anapiga panga lake katika kuta yako, katika pembe nne za nyumba. Baada ya hapo ule ukuta unatanuka, unamruhusu mchawi, unaruhusu na jini Maimun Khul aweze kuingia ndani ya nyumba yako. Kuna kipindi unaweza ukalala ukaota umeona ukaona we, yani kana kwamba umelala usingizi mzito kama kwamba umekufa, yani unaamka asubuhi kama uliofufuliwa. Ni nguvu ya jini Maimun Khul. Kazi yake kubwa ni kukupa usingizi mzito mno, usingizi ambao utakuletea wewe athar kwa yale ambayo watakuja kukufanyia.
Baada ya kuruhusu jini Maimun Khul kuwalaza watu wote, mchawi ndio anaingia nyumbani kwako. Lakini vipi wewe mchawi unakuwa humuoni? Ni kitu gani na kitu gani wao wanafanya ili wasionekane? Wachawi wanatumia vitu vitatu. Kitu cha kwanza wanatumia hulinjani na filunjani. Kitu cha pili wanatumia panya wa aina tatu. Sawa, eh? Kuna kiruka mvinyo, ni panya wa kwanza anayetumika. Maendeleo hao wawili hatutowataja kwa hali ya usalama. Kitu cha tatu wanatumia paka mweusi. Sawa, inachukuliwa ule paka mweusi anachinjwa. Baada ya kuchinjwa ile mifupa yake inasagwa. Sawa, ikishasagwa ikawa mpaka unga, wanatumia na mafuta ya mtoto mchanga, wanamchoma mtoto mchanga mzima kama alivyo, mafuta yale yanayomoka nayo wanayakinga, wanachanganya na wale panya aina tatu. Baada ya kwamba wakishawachoma wanawaweka katika mfumo wa unga. Baada ya hapo wanachukua na hulinjani na filunjani. Baada ya hapo wanajipakaa mwilini mwao wakisaidiwa na jini wao rubamba, wanakuwa wapo khaibu, hawaonekani, ni kitu ambacho hakipo. Wanaingia ndani ya nyumba yako kupitia majini hayo watatu. Wakiingia katika nyumba yako, ni mambo gani ambayo wanaokufanyia wewe? Kwanza, watu wengi wamekuwa wakisibiwa na ndoto za kula kula usiku. Kuna watu wanaota usiku wapo kwenye sherehe, iwe ni harusi, msiba, maulid au kitu chochote, wanaota wao wanakula tu. Ndoto za kula ziko za namna mbili. Kuna ndoto za kula ambazo zina ishara, lakini pia kuna ndoto za kula za kichawi. Ndoto hizi za kula za kichawi zikoje? Ndoto za kula za kichawi ni zile ambazo wewe utaota umelala usiku, wewe upo kwenye shughuli unakula, lakini je, unajua nini ambacho unalishwa ndugu yangu? Wanakulisha nyama ya binadamu ambao wao wameweza kumtoa kafara, wao wameweza kumtoa kikoa. Kawaida yao huwa wanaanza kula wao, wanakunywa na ile damu. Baada ya hapo nyama zinazobakia hazitakiwi kuona jua, kwa hiyo inabidi wanagawana. Haya wachawi wa Zanzibar chukueni, wachawi wa Dar es Salaam chukueni, haya wachawi wa Muscat chukueni, wachawi wa Lahel chukueni, haya wachawi wa Qatar chukueni, haya wachawi wa wapi chukueni, nendeni mkalishe watu wenu huko. Wanaenda wanawapa watu wao. Watu wao ni nyie ndugu zangu ambao mnaolala, mnaota usiku, mnakula, mkiamka asubuhi mnahisi kuna vitu vimekaba hapa, unahisi umeshiba, tumbo limejaa gesi, huwezi hata kunywa chai vizuri, unahisi kinywa chako kinatoa harufu mbaya sana. Jua moja kwa moja wewe umeathirika na jini wa kichawi huyu Rubamba, kwa maana yeye ametuma wachawi waje wakuroge. Sasa unapokula ile athari yake ni nini? Ile nyama inakuwa imepakawa dawa maalum, sawa, wanaita ndere. Wakishapaka ile dawa, wakikulisha, ikienda mfumo wa human digestive system, yani mfumo wa umeng'enyaji wa chakula wa mwanadamu, ikishafika tumboni kile chakula kikitoka hapo kikaenda kwenye small intestine, umeelewa eh? Kikishatoka kwenye small kikitoka kwenye large intestine kikavutwa maji maji pamoja na virutubisho vinavyohitajika, inapelekwa kwenye small intestine, ambapo kwenye small intestine, yani utumbo mdogo, kuna small finger like structures ambazo zinaitwa villi. Villi kazi yake ni kufyonza, kuhakikisha kile chakula kinabakia makapi, yani kinakuwa sasa mavi tena yaende yakatoke. Sasa ile nyama ya binadamu ikishafyonzwa kila kitu ikaletwa katika mwili wako, ndio unahisi sasa kuna vitu vinatembea mwilini. Siku hisi vitu vinatembea mwilini, unaanza kuhisi ganzi miguuni, mikononi, huwezi kushika muda wote, wewe ganzi na kusumbua. Ukiachana na ganzi, unaanza kupata mitihani ya macho, unaanza kuona macho hayaoni vizuri, kichwa kuuma upande mmoja, mwili kuwa na tafrani muda wote. Umelishwa nyama ya kichawi. Lakini athari yake nyingine pia inaenda kuharibu masuala mazima ya uzazi. Unaweza ukajikuta wewe sasa period yako imeanza kufa. Tuliongelea kwenye jini mahaba, jini mahaba anaathiri period, lakini pia hizi nyama za kichawi zinaleta shida kwenye masuala mazima ya period. Lakini pia si hivyo tu, inaenda kuharibu mfumo mzima wa uke wako kuwa mkavu sana, kupata maumivu sana wakati wa tendo la ndoa. Umelishwa nyama ya kichawi. Lakini pia tunaweza kuangazia, ukiachana na kulishwa hiyo, wana mambo gani ambayo mengine huwa wanatufanyia ndani ya nyumba? Jambo la pili, huwa wanachukua kiganja chako wanakitoboa. Kuna wengine washe kusikia kutobolewa mkono, lakini hawajui vipi unatobolewa mkono. Wachawi huwa wanadili na hapa, hii sehemu ndio wachawi wanaodili nayo.
Watakuja katika kiganja chako cha kulia na cha kushoto, wataanza na cha kulia, watachora alama zao wanazozitaka wao. Baada ya hapo kuna madawa yao watawachukua, alafu baada ya hapo watachukua vitu vyao kimazingara, wataanza kuchoboa toboa hivi mkono wako kwa lengo kwamba huku akiwa anasema mtu fulani mkono wake usibariki, atakachokipata kisikae, matatizo ndio yatokee, kila anachokipata kwake kiwe ni mtihani baada ya kuwa ni kheri. Sijui tumeelewana ndugu zangu wapenzi watazamaji wa MasjidMtoro Online TV, kwamba moja kwa moja baada ya hapo wewe pata hata milioni 100, kila unachokipata wewe hakina baraka. Kila utakachokipata wewe ndo matatizo yanatokea, inabidi ile pesa uisuluhishe. Utajikuta unafanya kazi miaka nenda miaka rudi, lakini kazi yako haina tija, kazi yako haina faida, kazi yako haina umuhimu kwako, na utadharaulika kwamba yule ni manager wa benki, yule ni kitu fulani, lakini hatuoni ana chochote. Maskini ya Mungu, tunamuona tu anaharibikiwa siku baada ya siku. Lakini si hivyo tu wanatumia kutoroga, kuna njia nyingine wanatumia ya misukule. Kipindi kinachofuata tutaelezea msukule namna gani ambavyo anachukuliwa na anatumikishwa kwa kazi gani na kazi gani. Uona ndugu yako amefariki, unamuota mara kwa mara, anakwambia nisaidie, au unamuona ndani ya nyumba. Wengine ni misukule hawajafa kweli, na nitakueleza namna gani uweze kufanya ili mradi umtoe huyo ndugu yako msukule aondokane na adha ya kuteswa anavyofanyiwa mambo machafu na mabaya kwa wachawi na washirikina na washenzi ambao inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atawaangamiza wasipoacha kazi hii na wataharibikiwa katika maisha yao milele. Kwa hiyo kitu chengine wanachokifanya hii, wanatuma misukule hata mchana, si lazima usiku tu. Unatoka nyumbani kwako, kuna muda unaweza ukatoka nyumbani kwako, unatembea hatua, unahisi kuna mtu nyuma anakufata, lakini ukigeuka humuoni, lakini wewe unahisi kuna mtu anakufata. Sasa nini ambacho wao wanakifata? Wanachofata wao ni kuokota mchanga wa nyayo zako ambao unatembea. Wanaanza kuokota ya kulia, wanafuata ya kushoto, wanamalizia ya kulia. Kazi yake ni nini wanaenda kufanyia? Wakishachukua mchanga wa nyayo zako, wanatoka hapo wanatia kwenye chungu, chungu ambacho kinaandikwa matalasimu kupitia damu ya ndege. Sawa? Wakishaandika matalasimu yao, baada ya hapo wanachukua ule mchanga wanauweka, wanachanganya na madawa yao ya kichawi, wanaweka mahilunjani, filunjani, mfufu, mpendapendapo, mzalia nyuma, sijui mavimavi, wanachanganya humo na wanachukua na macho ya bundi wanayaweka mule. Wakimaliza hapo wanafunga kile chungu kwa kitambaa cheusi na kamba ya mgomba. Wakishafanya hivyo, baada ya hapo wanaenda katika kaburi la mtu fakiri ambaye amekufa, anajulikana huyu alikuwa ni maskini sana. Wanaenda wanachimba, alafu wanaingiza kile chungu huko, wanasema, ewe mkuu wa majini Rubamba, tunafukia chungu hichi. Kama ambavyo maiti huyu amelala hapa, hawezi kunyanyuka, hawezi kutembea, basi fulani binti fulani asinyanyuke kimaisha. Kama maiti huyu anaweza leo kusema na akasikilizwa na watu na umaiti wake, basi na mtu huyu asikike katika maisha yake. Kama mtu huyu anaweza kufanya leo hii akatoka na akapendwa na watu kutokana na hali hii ya umaiti, basi na mtu fulani bin fulani apendwe na watu. Lakini kama mtu huyu hawezi kufanya hayo, basi asipendwe, achukiwe, watu wamuite mwanga, watu wamuite hivi, watu kazini wamnyoshe vidole, watu wamchukie. Lakini kama mtu huyu anaweza kufanya biashara, basi ndo utajikuta na wewe hayo maviapo wanaokuwekea pale, biashara imeanza vizuri, lakini inaharibika siku baada ya siku, hauna mbele hauna nyuma, wewe ni mitihani juu ya mitihani tu. Hii ni athar na hii ni shida ambayo watu tunakutana nayo kutokana na waanga na wachawi. Ndio maana hawa sisi tunatakiwa tuwapige vita sana, hawa sisi tunatakiwa tuwafanye ni maadui wetu sana, tuwachukie, kwa sababu hawana nia nzuri na sisi, hawana malengo mazuri na sisi. Lakini nakurudia wewe mtazamaji wangu wa kipindi changu hiki, usichoke kunifuatilia, usichoke kutizama vipindi hivi, kwa sababu faida yake ni kubwa na umuhimu wake utauona pindi ambapo utakuwa ni mwenye kunifuatilia, na ni pindi ambapo utakuwa umeondokana na shida na matatizo ambayo yamekuwa yakikusumbua kwa muda mrefu sana. Narudia, namba zangu za WhatsApp ziko chini hapo, namba ya kupiga ipo chini. Hebu nitafute, nieleze shida yako, niweze kujua namna gani nitakusaidia ndugu yangu, namna gani nitaweza kukuponya ndugu yangu, ili mradi matatizo yako yaweze kuondoka biidhnillahi alkarim insha Allah.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, ili mradi na wenzako na wao wapate faida, na wewe inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kupitia hao wakipona, na wewe pia mambo yako yaweze kuwa na sahal na upate thawabu inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi hiki na uendelee kutufuatilia katika vipindi vijavyo. Alhamdulillahi rabbil alamin.